Baada ya watu zaidi ya 10 kuuawa katika shambulio lililotajwa kuwa ni la kibaguzi wa rangi huko Buffalo, New York nchini Marekani, mamlaka zimesema kuwa mtuhumiwa aliwekwa kizuizini tangu mwaka 2021 na kufanyiwa tathmini ya afya ya akili alipotoa kitisho shuleni. Payton Gendron mwenye umri wa miaka 18 anashikiliwa na polisi baada ya kuwafyatulia risasi watu 13, ikielezwa 11 kati yao walikuwa Wamarekani weusi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali mauaji hayo huku akisema kuwa ni itikadi kali ya ubaguzi wa rangi. Meya wa Buffalo, Brittany Brown, amesema mtuhumiwa huyo alidhaniwa kuua watu weusi wengi. Ripoti hii ni kwa mujibu wa ukurasa wa Instagram wa Jamii Forum, na hii ni Mandai TV. Jina langu mimi naitwa Billy Daima.